Hili ni kongamano la 26 la chama kinachoitwa Montessori Community of Tanzania. Naona ya kwamba njia hii inaweza kuwa msaada mkubwa kwa ujenzi wa watoto wa Kitanzania wenye mwelekeo mpana, wenye fikra tunduizi, wenye ubunifu, wenye ujasiri wa kuhoji mambo badala ya kuzalisha watoto wa ndio mzee. Kupitia njia hii ya Montessori, watoto hawatabaguliwa tena. Wanamuona kila mtoto kwamba amezaliwa akiwa na uwezo wa aina fulani ambayo wewe kama mzazi au mlezi utambue uwezo wake ni upi na umfuate mtoto, sio mtoto akufuate wewe. Naamini ya kwamba watoto sasa watakuwa hawakatazwi kwenda likizo. Tukizubaa kuwekeza kwenye ngazi hii ya awali, taifa limekwisha. Piga jaramba usiku na mchana kwenye vyombo vyote, tuwekeze iwezekanavyo katika malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya watoto wetu. Na nimesema hivi, Tanzania ya kesho ni watoto wa leo.
Sisi tunatetea na kusambaza mbinu ya Montessori ya ufundishaji katika nchi ya Tanzania nzima. Na lengo letu kubwa ni watoto wote wa Tanzania wapate nafasi ya kuweza kujifunza kupitia mbinu hii, sababu tunaamini kabisa mtoto akijengewa msingi mzuri akiwa mdogo, tunaandaa maisha yake mazuri baadaye. Binadamu ambaye anajiamini na ni jasiri, mwenye uthubutu, lazima tumjengee msingi na tumuendeleze na kile alichowekewa ndani ya Mungu ili aweze kuwa vile tunavyotaka kuwa. Kwa mbinu ya Montessori kwa utafiti ni mbinu pekee ambayo inamwandaa mtoto huyu kuweza kuwa binadamu tunayemtaka kesho. Kwa msingi mzuri ndio utaandaa taifa la kesho. Ndio maana sisi Montessori tunawekeza zaidi kwa watoto wadogo, kwa sababu tunaamini tukiwapa mazingira, tukiwapa nafasi ya wao kuweza kujijengea confidence, kuelewa dhania na concept mbalimbali za masomo. Kwa mfano concept masomo ya science, masomo ya geography, yote yanafundishwa katika umri mdogo ili anapokuwa mkubwa aweze kufanya kwa uwepesi na urahisi.
Huwa tunawakutanisha walezi pamoja ili tuweze kukumbushana na kupeana mambo mapya ili tuweze kumlea mtoto vizuri. Kama tunavyojua ya kwamba maisha huwa yanabadilika, teknoloji inaongezeka. Kwa hiyo kuna mambo mapya ambayo tunaweza tukatumia pia teknoloji, na hii ni fursa ya hawa walezi kuweza kujifunza. Lakini pia kuna changamoto ambazo huwa zinatokea. Kwa hiyo wanaweza kupata pia muda wa kubadilishana mawazo na jinsi ya kuweza kutatua hizo changamoto. Kila mwaka katika vyuo vyetu huwa kuna walimu wapya. Kwa hiyo pia tunapata members wapya, wajumbe wapya ambao ni walezi. Kwa hiyo nao wanakaribishwa, wanapewa usajili na kuwa mwanachama wa Montessori Community of Tanzania.